Kuna tambiko kubwa, kuna tambiko dogo.
Mm.
Na kila mwaka yanafanyika matambiko.
Mm.
Na kwa Magungu asili yake kuna moto kule kwa Magungu waga vibiriti hakuna.
Mm.
Yaani nyumba yote inajihusisha na Magungu. Yaani familia ya Magungu huwa hawatumii vibiriti.
Eh.
Kule kuna moto wao kabisa ulikolezewaga toka kitambo hicho, kazi yako kwa magogo tu. Kwa hiyo ya
Aisee, ndo unatumika huo wa moto. Faza wewe unaifahamu kwamba kuna moto tu.
eh,
Kuna moto ambao moto ulitoka umetoka hapo haujautumia kibiriti toka bibi Kalembwani mwenyewe
Ah, hawatumii kibiriti.
ya
akiwa na umri wake kijana
Mm.
ya
anakabidhiwa mizimu hiyo, masoka hayo mizimu alikabidhiwa na moto akauwasha.
ya ya
Huo moto ndio shughuli yake, utapika chakula, utapika na dawa eneo hilo, na umetoka eneo refu kwa hapo mpaka kufika eneo hilo nauli isiyopungua 20,000 kwa gari wakati huo.
ya ya
Kwa sasa hivi ile kwamba imevuka mito mingi imekamatwa mkononi.
ya na mazingira kule zamani kuna mazingira ya njia za panda, kuna tupwa silver zile za hela, yani hela ina maana hela tuseme kama hela za mikosi hivi, huwa zinatupwa mle, vijana wanaokota nini, wanaenda wanaokota nini, mazingira hayo.
Mm. Mm.
Kuna sehemu ukifika lazima uvue ndala ndo naenda sehemu hizo nini, mazingira yapo hivyo, ni mazingira fulani yapo kama yani kama garden fulani hivi ambayo akajitengenezea, yani kama clinic ni kubwa yani na eneo kubwa sana na eneo karibuni isipungue hata eka 30
Ah, ndio. Mm. Mm. Eka eneo la pale lile.
la eneo la pale. Kwa kifupi ana mbuga kubwa na hifadhi kubwa na anatibu, anafanya matibabu yote.
Ndio.
Aenda kwa Magungu, mfano kama boda hivi ukimbeba abiria, ukishafika pale kuna geti la kwanza, kuna mlinzi pale.
Au inakuwaje? Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mlinzi pale utamuelekeza kama unataka. Hata leo ukienda kwake huko unaambiwa hadi kaburi lake, ukienda kwa mabaya kaburi lake ulione. Unaelewa bwana.
Unaona.
Kwa hiyo kwamba yeye alikuwa.
Eh.